Sote hii ni ya kila mmoja, this is for everybody. Sema kwamba kila siku unakuwa unaendelea kupata story kali zaidi ambazo zimekuwa zikiendelea kubamba zaidi kupitia mitandao ya kijamii. And by the way, star wa kimziki vile vile unaweza kumuita kama fashionista, unaweza kumuita mwanamke mbunifu, mwanamke ambaye amekuwa akipambana zaidi kwenye swala zima ya sanaa ya burudani all the way kupitia Nairobi, Kenya. Bidada Tanasha Oketch Donna amerudi tena kwenye trending kubwa zaidi katika mziki ama katika burudani na sanaa ambayo yeye amekuwa anaendelea kuifanya. So this weekend nazungumzia swala zima la mziki wake Tanasha Donna, ama Tanasha amerudi tena kwenye stream. Hii ni baada ya manager wake anayefahamika kama Castro kuja mbele ya media na kuzungumzia vitu vingi zaidi ambavyo vilikuwa nyuma ya pazia. We all know kwamba Tanasha baada ya kuondoka Bongo na kuachana na star kimziki Diamond Platnumz, ni vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna tulikuwa tunatamani kuvifahamu, lakini kidesign fulani vilikuwa low key. So hii ni Planta Media, asante sana kwa kutune na kusubscribe, lakini vile kwa kugonga kengele, alafu na stick nasi kwa kusikiliza zile trending kali kabisa kutoka kwa Tanasha Donna. And zimekuwa kama story tatu hizi ambazo Tanasha Donna ameingia kwenye ile stream ya trending kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. One of the story ni kuhusiana na manager wake na star huyu kimziki Tanasha Donna kudai kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna ile Gele huenda kukawa na nyimbo nyingine ambayo inahusisha watu hawa wawili, hata kama baada ya swala zima la mahusiano yao kuvunjika. And the girl story number 2 ni kuhusiana na Tanasha Donna mwenyewe kudokeza ujio ngoma yake nyingine baada ya ile ngoma ya Sawa ambayo ilikuwa one of the best inspirational song kwa mwaka 2020. Na story ya tatu ni kuhusiana na meneja wake tena kuweka siri nzito sana kuhusiana na mafanikio makubwa zaidi ya star huyu kimziki Tanasha Oketch Donna. So on the number one story, ambayo hii imekuwa ni kitu ambacho imebeba story nzima kijumla kuhusiana na meneja wake na mwanamuziki huyu Tanasha Donna, ambako kwa mara ya kwanza zaidi ameamua kuweka wazi vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye game la mwanamuziki wake ambaye yeye amemsign ama amekuwa akimsimamia kwenye muziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So Tanasha bana tunafahamu ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini vile vile kitu ambacho kiko wazi ni kwamba moja ngoma ambayo imependwa zaidi kutoka kwa Tanasha ni ile ngoma ambayo alifanya na mzazi mwenzie ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ngoma inakwenda kwa jina la Gele, ngoma kali zaidi, ngoma ina kama miezi mitano tu iliyopita, and by the way mpaka sasa iko na 16 million views, ni watu ambao wamekuwa wakiitazamia ngoma hiyo. Ngoma ni kali zaidi, lakini ukija kuangalia Tanasha Donna amekuwa ni star kimuziki ambaye ametengeneza ngoma nyingi sana, lakini hii ikawa ni ngoma kali zaidi, na ndio maana watu wengi wakawa wanatamani kusikia tena kama huenda kukawa na comeback collab kati ya Tanasha na Diamond Platnumz na vitu vingine kaa hivyo. Lakini baada ya breakup ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, wengi zaidi hususan mashabiki wa Diamond pamoja na Tanasha ni kama walikuwa tayari wameanza kupoteza hamu moyo tena wa kusikia collab baina ya wasanii hawa wakali. So from the manager ambaye kupitia interview ambayo alifanya na Dizim aliamua kunyosha maelezo na kusema kwamba kumekuwa na ngoma nyingi sana ambazo Tanasha Donna alizifanya alivyokuwa hapa Bongo. And guess the producer ambaye alikuwa anahusika ilikuwa ni producer Rise ambaye yuko chini ya collab ya WCB, ambaye mara nyingi amekuwa akifanya kazi mbalimbali. So Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wana vibao vingi zaidi, ukiachana na ile ngoma Girl ambayo ilikuwa the trending one. Still naambiwa Diamond Tanasha walikuwa ni watu ambao wanatumia muda mwingi sana kurekodi muziki. Kama unafahamu kwamba Tanasha alikuwa ni mjamzito, so muda mwingi sana Tanasha alikuwa akitumia kutengeneza kazi zake mbalimbali. Jambo pekee ambalo watu wengi sana tumekuwa tukitamani kulifahamu hususan mashabiki, je, kama ngoma hizi zipo kama vile ambavyo meneja wake na Tanasha Donna ameelezea kwamba kumekuwa na ngoma nyingi sana ambazo ziko huko Tanzania kwa producer Liza, huenda ngoma hizi zitakuja kuteka ama nini? Jambo pekee ambalo watu wengi zaidi hususan mashabiki wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna tumekuwa tukitamani kulifahamu ni kwamba je, ngoma hizi zitatoka ama huenda zitaendelea kuwa undercover? Na kwa mujibu ambavyo meneja wake na star huyo kimziki Tanasha Donna ameelezea ni kwamba anatamani zaidi ngoma hizi zitoke, lakini hivi vitu vyote viko chini ya maamuzi ya manager club ya WCB, kwa sababu ngoma hizi pia ziko chini ya producer ambaye anafanya kazi na wasanii hao kupitia record label ya WCB. So nini maoni yako baada ya kuona mafanikio makubwa sana ya ngoma ya Gele, ngoma ambayo mpaka leo hii naweza nikasema ilimtambulisha vizuri sana Tanasha Donna kwenye game la kimuziki? Again ilimpa Tanasha Donna heshima kubwa sana, na hii ilikuwa ni chance yake yeye kupata matunda makubwa zaidi katika muziki ambao yeye amekuwa anaifanya. So mix ama chemistry kati ya Tanasha pamoja na mzazi mwenzie Diamond Platnumz huenda ikija tena itafanya vizuri zaidi ama nini ambacho unakuwa ukifikiria, unaweza kudondosha kwenye comment, alafu kila kitu kitaendelea kuwa safi zaidi. On the story number 2, ambayo again Tanasha ameendelea kuwa on freak, Tanasha ameendelea kuwa on trending zaidi kwenye zile segment story kali zaidi kwenye zile za trend kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Hii inahusiana swala zima la ujio wa ngoma ambayo Tanasha Donna anakuja naye ndani ya mwaka 2020. Tanasha baada ya kudondosha kibao chake cha Sawa, ambayo hii ni one of the best inspirational song ambayo ilikuwa inaelezea kama mwanamke ambaye huenda alipitia vitu fulani, alafu mwisho siku anaamini zaidi kila kitu kitakuwa kinaendelea kuwa sawa zaidi. Na meneja wake vile vile na msanii huyu Tanasha Donna ameamua kuweka sawa vizuri zaidi kuhusiana na kibao hicho cha mwisho ambacho Tanasha Donna alikiachia. Unaambia ngoma ya Sawa ilikuwa ni kama ngoma ambayo inamlenga zaidi Tanasha Donna na wanawake mbalimbali. Yaani kitu ambacho meneja yake alikuwa anakihofia zaidi ni kwamba Tanasha Donna asije siku akaweka wazi kwamba hii ni nyimbo ambayo ilikuwa maalum zaidi kwa wanawake ama situation ambayo yeye alikuwa ameipitia. Kama tunavyofahamu, Tanasha alipitia mahusiano ya Diamond Platnumz kwa muda mfupi zaidi, lakini hata baada ya kuachana Tanasha aliachwa akiwa na mtoto. So hii ni situation ambayo kwa mwanadamu yeyote huenda ingekuwa ni kitu ambacho kingekuwa ni kitata zaidi, na ndio maana ikawa one of the best inspirational song, na bado ikawa ni ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi kwa hapa barani Afrika ama Afrika Mashariki kiujumla. Kwa hiyo hata baada ya ngoma hii kuwa ni kali zaidi, Tanasha Donna ameamua kupitia ukurasa wake wa Instagram kutudokeza kwamba hajaamua ku slow down, na ni ule mziki wake, kasi yake, kila kitu kinaendelea kuwa under control. Kuna picha tutakuwa umeiona ambayo Tanasha amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia page yake. Hii ni picha ambayo inaonyesha kama akivalia gauni fulani jeupe, alafu akiwa kwenye kaa fulani matata zaidi ya zile ndinga za kizamani, lakini ni kali zaidi. Na caption yake Tanasha mbali ambatanisha nayo ni kuonyesha kwamba kuna kitu kipi ambacho kinakuwa kikipikwa hivi sasa. Still bado tujafahamu kitu hichi kipya kitatoka lini, lakini again Tanasha Donna ameamua kuweka wazi kama ujio makotizi kuhusiana na swala zima la coming song yake. Star huyu kimziki Tanasha Donna ambao wengi zaidi tunaamini hatutakuja kusikia any breakup song yake kutoka kwake. Hii ni baada ya mwenyewe kuhakikisha kwamba hatakuja kutoa any breakup song kwa sababu anaamini huenda hizi ni ngoma ambazo hazistahili kwa sasa ama ni vitu ambavyo yeye amekuwa havipendelei kabisa. Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anadili sana sana na ngoma ambazo zinahusisha mapenzi, furaha, lakini na hii ngoma mwisho ambayo mwisho siku ilikuja kuhusianisha na swala zima la inspirational song. So katika kitu ambacho wengi tumekuwa tukitamani kutoka kwa Tanasha Donna ni kuendelea kutoa burudani kali zaidi ama kuendelea kutoa vitu vikali zaidi. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram sema kwamba msanii huyu Tanasha Donna amekuwa akiwekaga siri zake wazi zaidi kuhusiana na muziki wake. Alidokezaga kuhusiana na kufanya ngoma na producer mkali zaidi ambaye anafahamika kama Shiko. Vile vile meneja wake namzungumzia na mwanamuziki huyu Tanasha Donna ameweka wazi kwamba kuna kazi ambayo itakuja kati ya Tanasha Donna pamoja na Masauti, yote ikiwa ni kama kufanya muziki wa Kenya kuendelea kufika mbali zaidi, kusaidiana kama wanamuziki wa Kenya kama vile ambavyo Tanasha Donna amekuwa akisaidiwa na wengine, vile vile jinsi ambavyo Tanasha hivi sasa anakuwa akiendelea kusaidia wasanii wenzia. Lakini katika kitu ambacho amekidokeza zaidi ni kwamba kuna hii studio inafahamika kama 001, studio ambayo Tanasha Donna vile vile amekuwa akihusika kutengeneza hii ngoma chini ya Shiko Media, kitu ambacho watu wengi sana tumepata shauku kufahamu kama ni kweli hichi kitu ambacho kinafahamika hivi sasa kwamba Tanasha Donna amefanya kwenye hiyo record label ama label ambayo inahusisha 001 ambayo iko chini ya Joe, and again Joe ni mtu ambaye yuko karibu sana na star muziki kupitia hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Alikiba. Na kinachoonekana huenda kama Tanasha Donna ameshakuwa na ukaribu mkubwa sana na Joe, basi ukaribu mkubwa vile wa Tanasha Donna unaweza kuwepo kati yake pamoja na star kimziki Alikiba. Watu hao wawili walikuwa na ukaribu way back baada ya kuonekana Tanasha Donna alionekana kwenye kile kibao cha Nagaramia ambacho kilikuwa kinamhusisha star wa muziki Alikiba pamoja na Chris Mbela. So mambo yameendelea kuwa so hot hot na kuonyesha huenda kukaa na dalili kati ya collab ya Tanasha Donna pamoja na star wa kimziki ama unaweza kumuita the best melody artist kupitia hapa Tanzania anayefahamika kama Alikiba. Nini maoni yako jinsi lazima kama inazungumzia ujio mpya ngoma kati ya Tanasha Donna pamoja na Shiko, nazungumzia akiwa kama producer la featuring Masauti. At the same time vile katika vidokezo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kudokeza kwamba huenda kukaa na collab kati ya Tanasha Donna pamoja na star wa kimziki Alikiba. Hii itafanya game la kimziki Afrika Mashariki kukua zaidi, lakini vile hii itamfanya vile bidada Tanasha Donna aendelee kukua zaidi kwenye swala zima la engo la kimziki kupitia barani Afrika. On the story Namba tatu ni kuhusiana na siri ya mafanikio ya Tanasha Donna. Wengi tunafahamu Tanasha Donna alisema kwamba alishaanza kufanya mziki miaka 3 iliyopita kabla ya kuanza rasmi kabisa, lakini huenda hakuwa serious zaidi. Alikuwa ni mtangazaji na alikuwa anafanya mziki. Alivyoamua kuwa serious zaidi, alianza na ngoma yake ya Radio. Hii ilikuwa ni ngoma ya kwanza zaidi ambayo ilimtambulisha Tanasha Donna na ikafanya vizuri sana. Ngoma hii kama mwaka mmoja tu, lakini ni ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi kwa namna ambavyo yeye alikuwa amejitambulisha. So meneja wake ambaye anafahamika kama Castro vile ameamua kusemelea swala zima kwamba yeye anaijua hii siri, kama vile hata Tanasha Donna mwenyewe pia anafahamu ya kwamba siri yake ya mafanikio iko kwa star wa kimuziki Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na ngoma ambayo Diamond Platnumz alifanya na Tanasha Donna, ngoma Gele, ambayo mpaka sasa inaonekana ni ngoma pekee ambayo Tanasha amehusika na ni ngoma ambayo imekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Again vile vile ukiachana tu na mafanikio ngoma Gele, Diamond Platnumz amekuwa ni msaada mkubwa sana, ni kitu ambacho Tanasha vile vile amekuwa kirikiri mara nyingi sana kwamba kupitia kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz, kuwa na ukaribu sana na kuwasaidia kupitia klabu ya WCB, hii ilimfanya yeye vile vile kupata nafasi kubwa zaidi ya kujifunza mziki. So naambia mafanikio mengi sana ambayo Tanasha ameyapata yalikuwa kutokana na ukaribu wake pamoja na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. Imekuwa sio tu miongoni mwa ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini ngoma ambayo ilikuwa ni hit song kali zaidi. Ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa inafanisha kama Radio ambayo Tanasha Donna alifanya featuring Baraka Jacuzzi ikiwa na mwaka mmoja tangu itoke, ni ngoma ambayo ina milioni 1.4. Ngoma ya pili ilikuwa ni ile ngoma na Easy ambayo vile ni ina mwaka mmoja ikiwa na 96 k, alafu ngoma tatu ikiwa ni ile ngoma ya Love You featuring Mbosso Khan, ambayo hii pia ni ngoma ambayo iko na 10 million viewers. Lakini vile ngoma ya mwisho ambayo Tanasha alifanya ikiwa ni ngoma sawa ambayo ina kama takriban mwezi mmoja tu ikiwa na 1.5 million. So unaweza kuona range kidogo. Tanasha amekuwa akipanda kimziki, amekuwa akifanya poa zaidi, lakini still ngoma Gala imekuwa ikiendelea kuwa heshima kubwa sana katika mziki wake na kumfanya Tanasha Donna ajifeel kwamba ni mtu ambaye anafanya mziki na kitu chake ambacho amekuwa akifanya kimekuwa kikiendelea kuthaminika zaidi kwenye game la Bongo Flava, kwenye game la mziki wa Kenya, kama vile kwenye game la mziki wa Kiafrika kiujumla. So star kimziki Diamond Platnumz amekuwa sio tu mzazi na mwenzie Tanasha Donna, lakini vile vile anaonekana kuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika mziki ambao Tanasha Donna alikuwa ameanza kufanya na mpaka leo hii amekuwa akiendelea kustick kwenye game lake hili katika mziki kupitia hapa barani Afrika. Akiwa ni binti mdogo ambaye ameingia kwenye game la kimziki, tunafahamu ana ndoto nyingi sana ambazo yeye amekuwa akijiwekea, lakini kwa mujibu ambavyo Tanasha Donna alituwekea ahadi nyingi zaidi za mwaka 2020 ni kuja na zile collab za kimataifa, kutengeneza hits song kali, kama vile kuja na ile mziki ambao unahusisha wanawake. Zinazungumzia kuwa na ngoma ambazo amekuwa akifanya na wanawake kupitia hapa barani Afrika, na one of the artists ilikuwa ni Nandy kupitia hapa Tanzania. So kuna vitu vingi sana ambavyo Nandy na Tanasha Donna wamekuwa wakipanga kuvifanya kwa pamoja, lakini gana kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna mwenyewe amekuwa akipanga kuvifanya kupitia game lake hili la kimziki. Nini maoni yako kuhusiana na swala zima la muziki wa Tanasha Donna, jinsi ambavyo amekuwa anafanya muziki wake, management yake inavyomcontrol katika swala zima la muziki wake na all about burudani na muziki ambao yeye amekuwa akiendelea kuitoa Bongo Tanzania, nje Bongo Tanzania vile na kwao Nairobi Kenya na Afrika kiujumla. Vile vile usisahau kusubscribe na Gon Kingale, na vile vile usisahau kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu kijamii. So at Instagram unapata kama Planta Media, alafu kila kitu kinaendelea kubang safi zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.
Hey Uganda, I hope.